E bana, goma linaanzia hapa restaurant. Baada ya Ubi Maza na mwanaye ambaye anaitwa Selin kupata chakula, waliinuka na kuondoka. Walivyotoka tu, huyu mwana akaja kufakamia haya mabaki ya chakula. Selin na mama yake kabla hawajafika mbali, akagundua kuwa amesahau simu yake. Mwana naye huku akaiona akaichukua. Hapo hapo Selin akatokea akamlamba kibao. Kwa hiyo wewe ulikuwa unasubiri sisi tumalize kula na wewe ndo uje kula mabaki. Embo muangalie huyu masikini. Selin, una shida gani? Tabia gani hiyo? Unajiona wewe ni nani? Kwa nini unamuongelesha hivyo? Maza alimwashia moto Selin kwa tabia aliyoionyesha, kisha wakaondoka. Mwana akabaki anaendelea kuchapa misosi pale. Ebana, kwenye microphone uko na mimi Mr. Pozzah, mzee wa mipozo. Kupata simulizi hizi fanya tu kusubscribe na kuturn on notification bell hapo chini. Sasa walivyofika nyumbani, mama yake Selin akaendelea kuwasha moto kwa kile alichokifanya, akimwambia hizo sio tabia alizomfundisha. Hivi unasahau maisha uliyotokea wewe? Hapa tulipofika ni neema ya Mungu tu. Ni aibu kubwa kusahau ulipotoka na kuanza kunyanyasa wengine kwa sababu tu sasa hivi uko sehemu nzuri. Maza aliongea kwa uchungu sana mpaka huyu jamaa ambaye ni mwanaye akatoka ndani. Selini yale maneno alimuingia sana, akajutia sana kile alichokifanya. Mida fulani ya jua kali, mwana akiwa anatembea, mara gari ikaja ikasimama pembeni yake, akashuka. Kumbe ni Selini alikuja kumwomba msamaha jamaa. Jamaa akamwambia usijali, nimeshawazoea sana watu kama wewe. Selini akamwambia mimi sio kama hao watu unaokutana nao kila siku. Jamaa akaonesha kumsamehe Selini. Selini akamwambia kuonesha kuwa umenisamehe, naomba nikupeleke sehemu ukale. Jamaa kusikia misosi tena, ikabidi aingie kwenye gari tu, kisha wakasepa. Baada ya kula msosi, jamaa akampeleka Selini akapaone anapokaa. Selini kufika pale akawa anashangaa tu, anaona mazingira ya pale hayaelewi kabisa. Baada ya hapo akaondoka. Kesho yake tena akarudi akamkuta Kelly amekaa na huyu mrembo hapa anaitwa Judith. Jamaa akamsalimia kisha akamuuliza, mbona umerudi tena? Kuna tatizo? Selini akamwambia hapana, nimekuletea tu chakula. Judith kusikia misosi akaachilia tabasamu zito pale. Kelly akamtambulisha Judith kwa Selini kuwa ni rafiki yake anaishi naye hapo pia, yani ni ombaomba mwenzie. Basi Judith akachukua msosi, jamaa akamsindikiza bibie. Wakati anarudi akaona mwanadada mmoja ametekwa na majamaa fulani. Kelly ikabidi akimbie kuwafata nyuma nyuma. Akafika mahali akaokota stoni mzee wana huku akamfikisha bibie eneo la tukio. Wakati mahojiano yanaendelea ili kipigo kianze, Kelly akatokea akampiga stoni ya kichwa jamaa ile amekamatana na huyu yule mwana mwingine akainuka, huku yule mwanadada akaichanganya miguu kuokoa maisha yake. Sasa Kelly walimbonda mzee, alipigika vibaya mno, alafu masela wakatoka kumkimbiza yule binti. Wanafika hapa akawa amewapotea, ikabidi wapotee tu hili eneo wasije wakakamatwa. Kelly akawa anajivuta atoke kwenye haya maji, yuko hoi baada ya kula mkong'onto. Dakika kadhaa askari wakawa wamefika wakamsaidia jamaa. Kelly aliletwa mpaka hospitali, Selini naye akawa ameshafika kumuona. Baada ya kutoka hospitali, Selini alimleta jamaa kwenye nyumba mpya na kumwambia amempangia. Jamaa alifurahi akabaki anashangaa tu pale. Kesho yake Selini alivyorudi, Kelly akamuomba amruhusu akae pamoja na Judith kwenye ile nyumba. Selini akakubali, alafu akamkaribisha jamaa nyumbani kwao, kutakuwa na sherehe ya kumbukizi ya kifo cha baba yake. Jamaa hakukubaliana na hilo jambo. Selini akampatia location na kumwambia kama atabadilisha mawazo yake basi itamsaidia kufika, maana jamaa hakuwa na simu. Baada ya hapo Selini akasepa. Mwana alibadili mawazo akaamua kuja mpaka nyumbani kwa kina Selini. Alivyofika akagonga mlango pale, akafungua huyu mwana hapa ni mdogo wake Selini anaitwa Joe. Akamuuliza wewe ni nani na ni nani amekuruhusu kuingia humu ndani? Jamaa akamwambia nimekuja kumuona Selini. Mara Selini akatokea akamkaribisha ndani. Joe akasema aingie ndani kufanya nini? Yaani hivi alivyo akakae kwenye kochi zetu. Alileta mkwala pale, lakini wakaingia ndani. Selini akampeleka mpaka chumbani, akamtolea nguo za Joe ajaribishe kwa ajili ya kwenda kwenye sherehe. Kelly akamwambia Selini hataki kuingia kwenye shida na kaka yake kwa sababu ya nguo zake. Selini akamwambia hakuna tatizo lolote litakalotokea. Basi jamaa akachukua nguo akaenda kubadilisha, akatoka, lakini hii hawakuipenda, akavaa hii tena. Selini akamwambia haijakaa vizuri, ikabidi achukue hizi tena akajaribishe. Alivyotoka Selini akamwambia hapo ndo penyewe sasa, sifa kibao tu pale. Dakika kadhaa tu wakawa wameshakusanyika kwa ajili ya sherehe. Kelly naye akaja. Alivyofika tu Maza akawa anamsifia pale, kisha akamkaribisha kiti. Maza akapokea simu akatoka. Sasa Maza alivyotoka, wakaanza kumsema jamaa kwamba hana hadhi ya kukaa nao hapa mezani na hata mavazi aliyovaa sio yake. Kelly alijisikia vibaya, akainuka akaondoka zake. Maza alipopata taarifa akamfuata huko huko nje, akamwambia kwa nini una hasira? Kwani hujawahi kutukanwa kabla? Chochote watakachozungumza kuhusu wewe wala usiwazingatie. Basi Maza aliongea na jamaa, jamaa akamuelewa Maza.
Na akarudi mezani akiwa na tabasamu zito. Wana walikuwa wameshasemwa sana na Selini, kwa hiyo meza nzima ilikuwa kimya. Basi baada ya shughuli kuisha, Selini akamwomba msamaha Kelly kwa yote yaliyotokea. Kelly akamwambia hamna tatizo, usijali. Joe naye akatokea akamkumbatia jamaa kumuaga. Selini akashangaa kuwa mdogo wake kabadilika ghafla. Basi Selini akatoka kumsindikiza jamaa. Walivyotoka nje, Selini akamshauri jamaa alale hapa hapa kwa sababu ni hatari sana kuondoka usiku. Basi jamaa alikubali akarudi ndani. Baada ya Kelly kuondoka, Joe akaja akiwa analalamika kuwa haioni saa yake alikuwa ameiweka chumbani. Selini akamuuliza, una uhakika umetafuta vizuri? Sasa ningeiona ningepiga kelele za nini hapa? Embu subiri, usitake kuniambia yule maskini Kelly ndo ameichukua. Kwa hiyo umaskini wake ndo unamfanya kuwa mwizi. Kama unadhani kakuibia, nitakupeleka mpaka nyumbani kwake ukaangalie. Oh, okay. Nikikuta yeye ndo kaichukua nimfanye nini? Utafanya chochote utakachotaka, pamoja na kumpeleka jela, si ndio? Mama yake akamuuliza Selini, una uhakika Kelly hajaichukua hiyo saa kweli? Mama, nina uhakika hajaichukua. Wakaja mpaka kwa Kelly. Walivyoingia tu ndani, Joe akaanza kumpiga Kelly, akamshushia ngumi za kutosha. Dada yake akamtoa, kisha Joe akamwambia Kelly, hiyo saa uliyoiba itagharimu kizazi chako chote. Wewe endelea tu kukaa nayo, mimi nawapigia polisi waje wakuchukue. Utaenda kula kipigo kule, utasema saa yangu iko wapi? Hakuna kumpigia mtu hapa. Alafu Selini akatoka nje. Baada ya hapo akarudi, hii ndiyo saa unayoitafuta? Kwa nini uko nayo wewe? Huyu ndo aliiba saa. Mwana akapatwa na aibu pale. Na hapa ndo tunaoneshwa sasa. Wakati Kelly anarudishwa nyumbani na Selin, alijishika mfukoni akagundua kuna kitu. Alivyotoa akaona ni saa, kisha akampatia Selin. Lakini akajiuliza iliingiaje kwenye mfuko wakati mwanzoni haikuwepo. Sasa kumbe wakati yule jamaa anamkumbatia kumuaga ndo muda aliyomwekea saa mfukoni ili akiondoka aonekane aliiiba. Dada yake ndo akasanuka hapa. Haya, turudi huku sasa. Selin akampa saa yake, alafu akamwambia haya, wapigie hao polisi sasa. Joe kwa aibu kibao akafungua mlango akatoka. Walivyorudi nyumbani, Selin akamwambia ukweli wote mama yake. Mama yake akamuwasha kibao, kisha akauwasha moto sana kwa tabia za kijinga anazozifanya Joe. Sasa huku Judith akawa analalamika anasikia njaa. Jamaa akamwambia hamna shida, Selin alinipatia pesa, twende tukanunue chakula. Baada ya kununua chakula, wakiwa wanarudi nyumbani, ghafla gari ikasimama pembeni yao. Wakashuka masela kadhaa, wakambatua, kisha wakambeba wakamuingiza kwenye gari wakasepa naye. Baada ya kumchezeshea kipondo cha kutosha, wakafika sehemu wakamtoa kwenye gari kisha wakamtupa. Judith huku akaja mpaka kwa Selini akamwambia mdogo wako na rafiki zake wamemteka Kelly, wamempiga kisha wakaondoka naye. Selini akaingia ndani, akaenda mpaka chumbani kwa Joe, akamsogelea akamuwasha kibao, alafu akamwambia kama nikigundua umehusika kwa chochote kuumia na kupotea kwa Kelly, ninakuahidi nitayaharibu maisha yako. Alafu akaondoka. Wakaenda na Judith mpaka eneo la tukio, wakafika pale wakaangaza angaza, kisha wakarudi kwenye gari wakaenda sehemu nyingine tena. Walimsaka sana jamaa usiku huo mpaka asubuhi, lakini hawakufanikiwa kumpata. Wakajaribu kumpigia simu jamaa, bahati nzuri jamaa akajitahidi kuishika simu, kisha akapokea, zikawa zinasikika tu pale halo za Selini. Kelly alishindwa kuzungumza kabisa. Selini akaamua kumpigia jamaa mmoja, akamtumia namba ya Kelly ili awasaidie kujua location ya hiyo simu iko sehemu gani. Dakika kadhaa jamaa akampigia Selini kumwambia location imesomea wapi. Wakaingia kwenye gari chap chap, wakafika mpaka eneo la tukio, wakamkuta jamaa kalala chini, wakamuinua chap chap, wakampeleka kwenye gari, wakamfikisha mpaka hospitali. Baada ya jamaa kupata nafuu, wakaja naye hapa nyumbani akae kwa muda mpaka atakapokaa sawa. Sasa Joe akawa anawazuia wasiingie humu ndani, hawawezi kukaa humu ndani, hapa sio nyumbani kwao. Mama yake akatokea na akamwambia Joe, Kelly na Judith watakaa hapa hapa mpaka atakapokaa sawa. Kama hautaki ondoka. Mama, unanifukuzaje kwenye nyumba yangu? Hii ni nyumba yako na itabaki kuwa yako tu, lakini kama hutaki kuishi na watu humu ndani, unaweza ukatafuta sehemu nyingine ya kwenda kukaa. Katafute hoteli ukakae hapo. Baada ya hapo, Maza akawakaribisha ndani. Selini akamletea jamaa msosi chumbani kwake. Wakati anamlisha, mara Judith akaingia. Alivyoona akastaki pale mlangoni, kisha akatoka. Selini akamfuata huko huko nje na kumuuliza, unampenda Kelly? Judith akamwambia nampenda kama kaka yangu tu. Selini akamwambia najua unampenda sana Kelly na mimi nampenda pia. Basi kila mtu akamwambie yeye ataamua anamchagua nani. Judith akaja kwa Kelly na kumuuliza unampenda Selin? Jamaa akakataa. Judith akamwambia wewe ni rafiki yangu na kufahamu vizuri, niambie ukweli, unampenda Selin? Kelly akasema ndiyo nampenda. Judith akamuuliza vipi kuhusu mimi? Kelly akamwambia wewe ni rafiki yangu, hilo ni tatizo. Nahitaji kuwa zaidi ya rafiki kwako, nahitaji kuwa mwanamke wa maisha yako. Judith akayamwaga ya moyoni pale, lakini jamaa akamwambia yeye ni kama dada yake tu, hivyo hawezi kuwa na yeye.
Yeye anampenda Selin. Hapo hapo Selin akaingia, unamaanisha unachokizungumza? Basi Selin alienda kuzungumza na mama yake, mama yake akaja kuzungumza na jamaa na akamwambia atampa mtaji kwa ajili ya kuanzisha biashara itakayowasaidia kuendesha maisha, lakini pia akaamua kumsomesha Judith. Basi ndoa ilifungwa na ndio ukawa mwanzo wa maisha yao mapya, na huu ndio ukawa mwisho wa huu mzigo. Ulikuwa na mimi Mr Pozzah, mzee wa mipozo. Ili kuendelea kupata simulizi hizi, usiache kusubscribe na kuturn on notification bell.